Alexander na Jasmine waliozaliwa na wazazi waliokuwa katika imani mbili tofauti.
Kesi namba 126 ya mwaka 2017, madai ya unyanyasaji wa jinsia, mlalamikaji Bi Jasmine Ali Faki.
Alex, je, utampa talaka mke wako Jasmine, oh, I mean Lilian?
Unajua hivyo ni vitu vya mahakama. Mimi nafikiri tusubiri mahakama nini itakachoamua, alafu vitu vingine vitaendelea.
Lili, twende.
Jasmine, kulingana na haya yanayoendelea mahakamani wakati huu, je, ni ulishawishiwa na Alex au ni ushawishi wa rafiki zako?
Hapana, ni kwa ajili tu ya mapenzi.
Lakini tumesikia kwamba wazazi wako walipinga ndoa yako kwa Alex.
Ni kweli wazazi wangu walipingana na hilo jambo, lakini kwa sababu nilikuwa nataka uhuru wangu mwenyewe, nikaamua kujichagulia mume ambaye ni Alex.
Je, una nini la kusema kwa wale wanawake ambao wanapitia mkondo kama wako au wameamua kufata mkondo wako?
Jambo moja, uhuru na gharama zake.
Excuse me, excuse me.
Tuna swali moja tu.
No, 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 no,
Tuna swali moja tu kwake. Tafadhali naomba, tuna swali moja.
Mama, leo nina furaha. Nimefurahi na maamuzi ya mahakama. Finally Alex amekuwa wangu.
Sasa nimeyafanya hayo yote kwa ajili yako. Cha msingi hakikisha unamtunza kijana wangu na anakuwa katika furaha kwenye maisha yake yote.
Hilo tu mama, na kuhakikishia Alex atakuwa ni mwenye furaha anapokuwa na mimi. Na Junior, lakini si utaondoka naye?
Hilo halina shida. Junior nitakuwa naye mimi. Mimi ndo nitaishi na Junior.
Asante mama.
Wow. Wow.
Nampeleka wapi mwanangu?
Jasmine, mikono yako si salama tena kwa ajili ya familia yangu. We si mama uliokuwa bora, na ndio maana niache nimchukue mwanangu niondoke naye.
Kwa nini? Sijashindwa kumlea mwanangu.
Huna mamlaka hayo. Jasmine, sisi hatuna mali, lakini tumejaliwa utu.
Utu. Unajua maana ya utu mama? Sasa hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamchukua mwanangu kutoka kwangu.
Mwache mtoto.
Niache.
Hebu mwache mtoto.
Niache.
Hebu mwache mtoto. Unaweza kumpa malezi gani huyu mtoto? Eh? Kipi unaweza kumpa wewe?
Naomba niache.
Wewe unaweza kumtunza huyo? Eh?
Sijashindwa kumlea mwanangu.
Umeshindwa kumtunza mama.
Niache.
Chukua Junior.
Junior. Junior. Junior.
Leo ndo unajua thamani ya Junior wewe. Wewe unajua thamani ya Junior. Chukua mtoto mama.
Junior. Hapana. Junior. Junior. Junior.
Junior! Junior.
Samahani.
Dakika moja. Huu ndio urithi niliopewa kutoka katika familia yangu. Naomba tuitumie hiyo kwa ajili ya kuanzisha kampuni yetu.
Dola 50,000.
Faraja yangu ya moyo wangu, mtazamo wangu ni wewe.
Faraja yangu ya moyo wangu, mtazamo wangu ni wewe.
Basi nitulize na mimi nifurahie utamu wangu mamae. Nipe nipe mapenzi ya utamu, popote niwe nawe. Tuliza moyo, moyo wangu, tuliza moyo wewe. Katika maisha vikwazo vingi, usiniache mimi baby. Tuliza moyo, moyo wangu, tuliza moyo wewe. Katika maisha vikwazo vingi, usiniache mimi baby.
Jasmine, chukua.
Nimekuwa majuzi. Ameblock akaunti zangu zote. Siwezi tena kutoa pesa. Tawezaje kuendelea na kesi nikiwa mikono mitupu?
Jasmine, rudi kwenye ajira yako.
Taanzaje? Nadhani bosi anaweza tena kunipokea.
Tuanzie hapa hapa Jasmine. Yeye pia ni binadamu. Tena mueleze kila kitu bila ya kificho chochote. Nasi tutakusaidia kumsihi. Sawa. Wapi tena Jasmine?
Gerezani kwangu.
Jasmine. Basi Jasmine.
Dada, samani, unaenda chumbani kwako?
Ndiyo. Kwa nini?
Sawa.
Unatoka wapi sasa hivi?
Nimechoka sana. Naomba nipishe nilale.
Jasmine, chumba hiki nimelala na mke wangu.
Chumbani kwangu.
Unataka kusema na chumba hiki pia amekupa baba yako nipatie?
Hello darling. Una nini?
Siwezi kukuozesha mwanamume asiyekuwa Muislamu. Ili haiwezekani aslan abadan.
Jasmine mwanangu, msikize babako. Eh? Mbona waume wako wengi sana? Achana na huyu kijana.
Huyu ndiye chaguo langu, huyu ndiye uhai wangu, siwezi kumwacha kwa sasa. Naomba mumlizie.
Shoga yangu, ukifika kwa mwenzetu usituaibishe, tabasamu, changamka. Si unajua tena yule ndo mmeo.
Upunguze aibu, sisi tupo kwa ajili yako. Kwanza umenoga shoga yangu. You look cool. Jamani, naona napigwa simu, naona baby kashafika huko chini. Naomba tupe dakika 10, sawa? Sawa eh? Ama kuniona umesikia?
Jasmine.
Be baba.
Lakini mwanangu, kwa nini ukatafute kazi wakati maisha yetu Mwenyezi Mungu ametujalia? Mama.
Kweli kabisa mume wangu.
Baba, mama, mnamjua binti yenu vizuri. Ni binti anayependa kuwa huru na kufanya mambo yake kwa kujitegemea mwenyewe. Baba, mama, karibuni. Baba, mama, leo ni siku ya bahati sana na yenye furaha sana katika maisha yangu. Mmekuja kujumuika katika harusi yangu.
Jasmine, tumekuja kukuonya kwa mara ya mwisho. Tafadhali usiolewe na Alex. Tafadhali.
Mmekusha chelewa wazazi wangu.
Jasmine!
Baba, mama, Alex ndio pumzi zangu.
Unaukana uzazi wangu mimi?